Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, na nikiwa unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, na nikiwa unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibao, unafahamu kuhusiana na shughuli ya mabingwa watetezi wa soka la Tanzania msimu uliopita, si wengine bali ni klabu ya Young Africa. Unafahamu kwamba msimu uliopita waliweza kufanya yao makubwa na kuchukua ndoo ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Wameweza kufanikiwa hivyo kuweza kumaliza wakiwa unbeaten. Safari hii mambo yamekuwa ni tofauti, unbeaten haijakuwepo. Unafahamu kwamba msimu huu ndo wameweza kufungwa, kwa hiyo hawawezi kuchukua ubingwa kwa sasa hivi wakiwa tena ni unbeaten kwa sababu wamefungwa kwenye msimu huu. Sasa ukiachana hivyo, msimu huu wameweza kumaliza raundi ya kwanza wakiwa kileleni, na unafahamu kwamba raundi ya kwanza imeweza kumalizika na wameweza kufanikiwa kuweza kumaliza raundi wakiwa kileleni pale, na wanarejea tena baada ya kuweza kushinda mchezo wao dhidi ya Polisi Tanzania mabao 3-0. Wanarejea uwanjani tena dhidi ya Coastal Union, ukiweza kufahamu kwamba shughuli ilikuwa ni pevu kweli kweli na dhidi ya Coastal Union, unafahamu kwamba nini ambacho huwa kinatokea wakikutana wawili hao. Sasa ukiachana hivyo, story kubwa ni kuhusiana na usajili. Unafahamu kwamba hiki ni kipindi cha usajili, dirisha dogo la usajili imeweza kufunguliwa, na kama kuna nyota ambao ungependa kuweza kuwaona na kikosi cha klabu ya Young Africans, basi ndio wakati wake huu, na wale ambao wanatemwa ndio wakati wake huu kuweza kufahamu majina ya nyota ambao wanapewa mkono wa bye bye, yani kwa heri ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Sasa taarifa ikufikie ni kwamba Yanga baada ya kuweza kusikia majina mengi, umesikia sijui kuhusiana na Cesar Manzoki, umesikia sijui kuhusu Luis Jose Miquissone, umesikia kuhusiana na Bobosi kutoka kule Uganda na wachezaji wengine kibao. Sasa taarifa nyingine kufikia kwamba Yanga wameingia kwenye rada za mchezaji wa zamani wa klabu ya Azam FC. Hapa si mwingine bali wazungumzia kiungo fundi Mzanzibari Mtanzania, si mwingine bali ni Mudathir Yahya, moja kati ya midfielder wa nguvu kweli kweli. Uliweza kushuhudia uimara wake mkubwa alipokuwa Azam FC, ameweza kufanya makubwa na kuweza kuitetea nembo ya Azam FC kwa kipindi kirefu, na sasa hivi aliweza kuchukua mapumziko kidogo kwa ajili ya kuweza kujiweka sawa kutokana na misimu yote hiyo kuweza kuwa yuko mbioni tu kila siku kukimbizana hapa na pale. Kwa hiyo aliamua kuweza kuchukua mapumziko, ikawa bado hakuna timu ambayo ilionyesha nia wazi kuweza kumtaka. Sasa baadaye ukaanza kusikia mabosi wa klabu ya Simba wakiweza kudaiwa kwamba kufanya mazungumzo na nyota huyo. Sasa taarifa ikufikia kwamba mchezaji huyo kiungo ambaye ameingia kwenye rada za Yanga, Mudathir Yahya, unaambiwa katika miongoni mwa wale wachezaji ama mmoja wa viungo ambaye yupo kwenye zile rada ama orodha za Yanga kwenye dirisha hili dogo. Yanga unaambiwa kwamba wanahitaji kuweza kuongeza wazao wengine, huku wakiwa wana imani ya kwamba wanakwenda kurekebisha katika eneo la kiungo ambalo sasa hivi limekuwa ni tishio hatari kweli kweli, ambalo linakuwa likikusanyika majina kama unakutana pale na kama kina Sure Boy wapo, kama kina Faisal Mtoto, kuna watu kama unazungumzia Bigili Maana Khalid Aucho na wengine kibao. Kwa hiyo unaambiwa ujio wa Mudathir Yahya utaweza kuongeza nguvu kwenye safu hiyo ya kiungo ambayo imekuwa ni tishio kwa sasa ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo unaambiwa Mudathir Yahya huenda dirisha dogo la usajili ukaweza kumuona akidondoka kwa wananchi kama ilivyokuwa kwa upande wa ndugu yake, si mwingine bali ni Sure Boy ambaye aliweza kutoka Azam FC na kuweza kutoka na kikosi cha klabu ya Yanga. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia ama kuweza kuona ama kusikia taarifa kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Yanga. Je, wanakuja na majibu yapi kuhusiana na Mudathir Yahya? Je, ni tayari ishafanyika ama iko kwenye mazungumzo ama tusubiri?